Kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba, Mwenyezi Mungu aliotutoa katika hali ngumu ya maisha akatujalia neema ya mvua. Shukurani zetu za dhati ni kwa Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukurani yangu ya pili ni kwa wazee wetu, wazee wa Matadeda, wazee ambaye wameanza mikakati ya kuunganisha jamii muda mrefu sasa. Wamekaa zaidi ya kikao 6. Mwisho wazee wetu wa Gasa kwa kauli moja wamekubaliana kwamba mimi niwakilishe jamii ya Orma kupigania kiti ya ugavana na nishirikiane na jamii wengine wote. Na mimi nasimama mbele yenu leo, nasimama kupokea na kukubali maamuzi ya wazee. Niko hapa nimepokea na mikono miwili maamuzi ya wazee kwa kauli moja. Mimi niko tayari kuwahudumikia vile nilivyokuwa nawahudumiwa zamani. Basi watu wa Tana River, kabla sijapeana nafasi kwa mandugu zangu, sisi mnapotuona hapa tumeungana. Katika jamii ya Waorma tulikuwa watu watano. Ndugu wetu Moru ameenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrahamu. Tumebaki sisi watu wanne, tumetafuta hii kiti pamoja. Baada ya wazee kuamua, sisi watatu tumekubali kushirikiana na tukafuata maamuzi ya wazee. Yule ambaye amekataa maamuzi ya wazee, wazee wamwalike na wamuite. Sisi tuko tayari kufanya kazi na yeye. Sisi tutamtafutia mahali katika serikali yetu kubwa, tutamtafutia mahali katika serikali yetu kubwa, aendelee kukaa kwa ofisi ya serikali. Hatuna vita. Ningependa kila mmoja wenu akienda nyumbani azungumze na yule dada yetu, yule mama yetu, yule baba na ndugu ambaye amebaki nyumbani. Enda wewe kama balozi wetu, kwa niaba ya balozi ya Tokuma, kwa niaba ya jamii ya Orma, enda kwa mandugu zetu waliobaki nyumbani, tuombee kura. Enda kwa jamii yote, enda kwa jamii ya Somali wetu, enda kwa jamii ya Wardei, enda kwa jamii ya Wailwana, enda kwa jamii ya Munyaya, enda kwa jamii ya Wata, enda kwa jamii ya Bara, enda kwa Wagiriama, enda kwa kila mtu utuombee kura. Kwa nini? Ni kwa sababu hali ya elimu ya watoto wetu imedorora. Kwa kila nyumba, kila mama tatizo yake kubwa ni hali ya masomo ya watoto wetu. Tunataka kuleta serikali itakayesomesha watoto wetu. Mumenisikia? Tunataka kuleta serikali itakayofufua hizi mashamba. Tana River ni tajiri sana. Tana River ni tajiri sana. Kuna milioni ya cubic mita inakwenda bahari bila sababu. Tunataka kutenga hiyo maji, ifufue kilimo, lishe ya mifugo ipatikane kwa wingi. Wakati Mwai Kibaki ameondoa taksi ya pikipiki, asubuhi moja zaidi ya watoto milioni 1 wamepata kazi katika nchi ya Kenya. Serikali yangu ikikuja, serikali yangu italeta nafasi ya kazi kwa vijana ya kaunti ya Tana River.
Wengi ya watu wetu wako na ardhi lakini hawana umiliki ya makaratasi. Serikali yangu itakapokuja itahakikisha kila mwananchi katika kaunti ya Tana River itakuwa na cheti miliki ya ardhi, cheti ambaye itanufaisha watu wetu. Tana River ilikuwa na district 1963. Hata ukitupatia district 100, kama hatuna umiliki ya ardhi, district peke yake haitatusaidia.